Mstari wake ni wangapi? 48 mpaka 50. Mathayo. Na usome mbio mbio, sina muda hapa.
Inasema, akajibu akamwambia yule aliyempasa habari,
Inasemaje? Yesu akajibu akamwambia yule ambaye alimpasha habari, mama yangu ni nani?
mama yangu ni nani? Inasema hivi, akajibu
Twende. Wewe, mama yangu ni nani? Endelea.
inasema, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Nini? Na ndugu zangu ni akina nani?
Akaonyeshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu
Twende. Yesu akasema nini? Tazama mama yangu na ndugu zangu.
na ndugu zangu, kwa maana yeyote.
Wewe,
Naam.
tuendelee.
Inasema iko sawa.
Uko sawa? Twende.
Akaonyeshea mkono
Akawanyoshea mkono ndio, aje nini?
wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Na ndio.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Sasa verse 50.
Endelea.
Inasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu.
Hebu soma 48, hebu soma 48.
48 na 49.
48 12 48.
Inasema 12:48.
Anzia hapo.
Inasema, akajibu akamwambia yule aliyempasa habari, mama yangu ni nani
Ehe. Akawaambia, ndio, mama yangu ni nani? Hiyo ni swali. Twende.
na ndugu zangu ni akina nani?
Na ndugu zangu ni akina nani?
Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Ndio. Nini? Nini? Mama yangu na ndugu zangu.
Kwa maana yeyote, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu zangu na umbu langu na mama yangu.
Ati? Ndio. Ndio. Na nani? Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo?
Ndio.
Wewe ndiye mama ya Miriam. Wewe ndiye baba ya Miriam. Unasikia? Wewe munasikiliza? Maana watu walidhani Yesu atasema Mariamu ni mama ya Alisema ni mama yake Mariamu?
Mama yake. Hapana.
Kwa hivyo wewe na mimi ndiye ndugu na dada ya nani? Na sasa hivi umefanya mapenzi ya nani? Wengine wanasema mnachangisha siku ya Sabato, mnachangiza siku ya Sabato. Wewe 12 soma hapo hapo. Anza 11.
Kitabu cha Mathayo
Hapo hapo 12, 11, 12.
Inasema 11, 12.
Ndio. Twende.
Inasema, amina waambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake.
Amini amini nawaambieni, Wewe 12, 11, 12.
Ndio.
Nini?
Inasema, tangu siku za Yohana.
Hapana.
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu
Nini? Ni mtu yupi miongoni mwenu
mwenye kondoo mmoja
mwenye kondoo
mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni
na yule kondoo ametumbukia shimoni Siku gani?
siku ya Sabato, Siku ya Sabato.
Leo kuna mtu wetu ametumbukia kwa shimo. Aya. Oh, na umesema ndio, endelea.
Inasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo?
Ndio. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Inasema, basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Safi. Ati ni halali?
Kutenda mema siku ya Sabato.
Kwa hivyo sio mchango tulikuwa naye. Tulikuwa tunafanya mema siku gani?
Ya Sabato.
Maana mmoja wetu ametumbukia. Wewe usituelewe vibaya. Watu wameanza kuwazi, wameanza kuchangisha. Nani amekwambia? Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo Mungu awazidishie zaidi. Amina. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahala pa juu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetuelekeza. Sifa na shukrani na zikurudie. Wakati huu tunaingia kwenye fundisho fupi, tunaomba pia Mungu utujalie neema na kibali, uzidi kutufunulia yaliyo mengi, ili tuzidi kukufahamu zaidi. Kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Amina. Nisaidie Hagai 2, anza mstari wake ni wa 6.
Inasema hivi.
Tumia hiyo tu mic ndio tuende.
Hagai 2:6 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Inasema maana Bwana wa majeshi asema hivi, ati mara moja twende, ni kitambo kidogo tu,
mara moja tena tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikiza hizo mbingu
nami nitazitikiza hizo mbingu, ati na hii nchi pia Mungu ataweza kuitingiza, na bahari na nchi kavu,
na hii nchi, na hii nchi, na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote
nami tena nitatikiza mataifa yote,
na vitu vinavyotamaniwa tamaniwa na mataifa yote vitakuja,
ati na vitu vinavyo, twende, na mataifa yote yatakuja.
nami nitaijaza nyumba hii utukufu.
Tulia kwanza. Kwa hivyo hapa mimi ninaona kuna chart inasema ya kwamba shaking times, ndio
Naam.
happy Sabbath. Kwa hivyo ni kipindi cha msukosuko, shaking, inaitwa shaking. Kupepetwa, pepeto, si ndio? Wanasikia wengine wanasema sijui sisi hatujui King of the North, tumejitenga hiyo hatujui. Wengine wanaenda, wengine walisema si tunafundisha roho vibaya, wakae. Na bado watu wanaendelea kuenda. Na wataenda, hawajaenda, wataenda. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo Mungu anasema mara nyingine tena atatikiza nini?
Hizo mbingu. Hizo mbingu.
Atatikiza nini?
Hizo mbingu.
Si ndio?
Naam.
Thibitisho la pili, Waibrania 12:26 na 27.
Inasema hivi, kitabu cha Waibrania 12
Ndio. 26 na 27.
inasema,
Twende.
Inasema, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
Aha. Ndio. Ambaye, na ninataka tu kusoma Biblia kwa sababu nimeona hii simu iko na vitu zingine. 12 26 na 27.
Inasema, Inasema, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
Twende. Ambaye nini sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, ati twende,
lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena, mara moja tena, nitatetemesha si nchi tu,
nitatetemesha si nchi tu, bali na nini?
bali na mbingu, na mbingu pia.
Twende.
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo,
Lakini neno lile Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
kama vitu vilivyoumbwa,
kama vitu vilivyoumbwa,
vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae,
vitu visivyoweza kufanyaje?
Kutetemeshwa vikae.
Wana matengenezo mnaweza tetemeshwa. Kwa hivyo zile ambazo hazitaweza kutetemeshwa zifanyeje? Endelea.
Inasema, na muwe na neema.
Basi
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme.
Umesoma 26 na 27? Hebu rudia hapo juu.
27.
Rudia.
Lakini neno lile Inasema, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
Anzia 26. Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa tena Mungu anaahidi akisema,
lakini sasa ameahidi, akisema, mara moja tena, nitatetemesha si nchi tu,
mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, Twende.
bali na mbingu pia. Lakini neno lile, Lakini neno lile, mara moja tena, ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa Vikae.
Ati? Lakini neno lile mara moja tena kama ndio, na vifanyeje? Kwa hivyo kuna vitu leo ambazo zinaweza kutetemeshwa na zingine haziwezi zikatetemeshwa, na kile ambacho hakiwezi kikatetemeshwa na kikae. Happy Sabbath.